Mambo ndugu mtazamaji wa Abedi TV bana, leo nina madada zangu, mmoja anaitwa Natasha, mwingine anaitwa Joyce. Bana, leo ndio mara ya kwanza kuwahoji kwenye channel yetu ya Abedi TV. Kwa mengi zaidi mtufate vizuri. Ya dada mambo.
Poa.
Dada mambo.
Poa.
Naona mpo location, mnaandaa nyimbo gani?
Ah, yeye wenyewe kwanza mtaona. Yes, tupo location kweli.
Dada, unaweza kutuambiaje hapo?
Hapo wasubirie tu, kuna kitu kinataka kiwachiwe, siwezi nikawaambia eti sijui ni kipi, sijui wasubirie tu wataona kama hivyo.
Ya mpo vizuri. Na hivi ushakuwa na nyimbo ngapi ambazo unatoa?
Na nyimbo tatu ila bado sijaachia hata moja. Yes.
Ya upo vizuri. Dada, hivi ulijisikiaje Baba Levo kupost?
Ni raha.
Ah, ni raha kubwa. Sijawahi kuona kambini dada ambaye kama wewe Baba Levo anakuposti. Ah, ni vizuri sana. Kwa hiyo yani ni mara ambayo unajisikia.
Ni kitu kikubwa hicho.
Ya upo vizuri. Kwa hiyo unaweza mkatuambiaje, maana sio rahisi kuchukuliwa na Braza Diki eti uimbe naye. Sio rahisi. Unaweza kutuambiaje hapo?
Mimi kutuchukua Blaza Diki ni kwa sababu tunajua. Yes, kama hivyo. Tunajua, tunajiamini, ya kama hivyo.
Na wewe dada?
Ndio hivyo, si tunajua kazi. Maana Diki asingechukua mtu ambaye hajui kazi.
Kwa hiyo nyinyi na Dogo Zuu, Dogo Zuu yuko chini yenu sana.
Hapana, hawezi kuwa chini yetu kwa sababu yeye ndo alianza zamani. Sisi tumeanza mwaka 2025, yeye alianza sijui wapi huko 10 na kitu. So kama hivyo.
Ah, mbona si unatanisha siku hizi unatanisha msanii ambaye alianza zamani sana, lakini unakuja tu utanisha tu msanii ambaye ameanza sasa hivi anamzidia. Haujui hivyo?
Hiyo ni kazi yake na hiyo ni bahati pia. Maana yeye alianza kitambo hivi hivi, maybe nimeanza mwaka 2025, yeye ameanza sijui 2010 na ngapi. Hiyo ni kazi yangu kumpita.
Ya, ni vizuri sana. Kwa hiyo mnaweza ambiaje mashabiki wenu ambao wanawasikiliza nyimbo zenu, mnaweza kuambia?
Ya, mimi nawapenda sana, waendelee kutufuatilia. So muda si mrefu tunaenda kuachia kazi mimi na Stasha tukiwa wawili kama hivyo, wasubirie. Na TikTok, vitu vya mtandaoni mimi vipo, ukitaka kunifuatilia ukiandika Joyce unanipata. Ya kama hivyo, Facebook, Instagram, kama hivyo, YouTube ndo natakiwa niachie kitu kama hivyo.
Ya vizuri sana. Ndio naona unaweza kuambiaje?
Ya, mimi ndo hivyo, cha kwanza tunawapenda sana. Ya, na support zao ulimwengu waliotuzunguka, yani ndio kitu kikubwa. Yes, tungewaomba tu watufuatilie kwa kidogo tu ambacho tunaanza nacho. Yes, watuvumilie tu lakini kwa muda.
Bana, leo niko na kakangu Dani Brown. Ya leo ndo mara yake ya kwanza kumhoji kwenye channel yetu. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, kama mkao wa kula usikie mambo mazuri ambayo yanatoka kwa kaka yetu Brown. Kaka mambo?
Poa, inakuwaje?
Fresh, unaendeleaje?
Shwari, tunamshukuru Mungu.
Kama kawa.
Eh, sijui wewe.
Ah, mi fresh kabisa. Kwa hiyo naona mpo maeneo ya location, kwa hiyo mnaandaa ngoma gani hapa?
Hamna, hapa sio kwamba tunaandaa ngoma. Hapa kuna wimbo fulani ambao upo wa Diki anakuja kufanyia challenge. Lakini kama unavyotuona watu ni wengi, kuna madansa, kuna wengine ni mamodo, kuna wasanii pia wako hapa. Yote ni swala la kwenda kusupport tu kazi yake. Ni kazi yake ambayo ipo tu. Takiwa support, inafanya challenge tu.
Ah, ya ni vizuri sana. Kwa hiyo nilitaka kuona kwenye kundi, sijui inaitwa kama kundi gani. Kwa hiyo unaweza tuambiaje kuhusu hiyo kundi?
Kundi ambalo liwahi kuniona ni nafikiri na itakuwa ni kundi ya CRK kama unavyosema. Hiyo kundi ndio kundi ambalo mimi nilikuwepo na tulipata jina sana huko. Lakini mpaka sasa hivi kundi mimi naweza nikasema kwamba haipo. Haipo tena. Kufuatana na matatizo fulani ambayo sisi tuliyapata mpaka kufikia hapo. Yes. Mpaka sasa hivi kundi haipo kabisa, haipo. Mimi kama Dani sasa hivi kama unavyoniona sasa hivi nipo na Diki, na maana kuna kitu ambacho naweza nikakizungumzia kuhusu hili swala.
Sasa ilikuwaje tu? Yaani hiyo kundi haipo kabisa.
Ili kundi haipo, alipo mpaka sasa hivi. Ile kundi liliisha. Ya, liliisha maana kipindi hicho tulipotoka Kigoma tulifika hapa. Kuna mambo kadhaa ambayo tuliyafanyia tulishindwa kufanyiwa. Sawa, lakini pia changamoto nyingi zikapita. Basi ikabidi wasanii wote wajitoe, kila mtu aende kivyake. Kwa hiyo hapa ilibaki tu studio ambayo ipo hapa kambini ya CRK ambayo ipo, lakini wasanii hakuna. Bosi alishindwa cha kufanya kingine.
Ah, ni vizuri. Kwa hiyo kwenye hii kundi ya Diki inaitwa kundi gani?
Kundi ya Diki Kwanza kuna Diki kama Diki, alafu kuna Midoshi. Sawa. Midoshi inajisimamia kama Midoshi, ina wasanii wake, lakini naweza nikasema kwamba Midoshi ni kama label tena hivi. Ehe. Mimi hapa nilipo nina management ambayo ipo under Midoshi. Management ambayo inasimamia mimi na Joeless.
Joyce yuko wapi?
Joeless yupo hapa. Joeless mwanamke. Management ambayo inasimamia mimi na Joeless, lakini pia nina management ambayo pia ni ya kwangu tena hii, ya kwangu mimi binafsi. Pia kuna management nyingine ya Stasha, lakini pia kuna management ya Diki. Na maana kila mtu yupo hapa na management yake, lakini wote tupo kwenye familia moja ambayo inaitwa Midoshi. Sio unanielewa mpaka hapo? Ehe. Ndio maana tumekutana hapa.
Ya, mpo vizuri sana. Kwa hiyo unasema upo kwenye kundi ya Midoshi.
Yeah, nipo kwenye lebo ya Midoshi.
Ah, ni vizuri sana. Kwa hiyo unaweza tuambiaje kuna nyimbo ambayo umeimba kama My Valentine. Unaweza tuambiaje kuhusu ile wimbo? Ah, maana ile wimbo imetrend sana. Unaweza tuambiaje?
Ule wimbo wa Valentine ushakuwa na muda mpaka sasa hivi. Tulifanya hivyo kwa sababu ilikuwa special, kwa sababu wapenda nao wanasemaga hivyo. Ilikuwa kipindi hicho sijui 2023 hivi. Ndio tuliimba wimbo. Kiukweli ulisikilizwa, ni kitu ambacho sio wenyewe hatukutegemea, kwa sababu kuna nyimbo ambazo sisi tulikuwa tunategemea kwamba zinaweza zikaenda, lakini hazikufanikiwa kwenda sana. Lakini nyimbo ambayo ilienda ni nyimbo ambayo sisi hatukutegemea kwanza kama inaweza kaenda. So ni jambo la kushukuru, jambo la kushukuru. Ni wimbo ambao ulikuwa na ujumbe mzito na ni lazima ungeenda hivyo. Special kwa sababu ya wapenda nao, kama wewe na mpenzi wako unyama.
Ya, ni vizuri sana. Kwa hiyo unaweza tuambiaje hivi ushakuwa na ngoma ngapi ambazo unaimba peke yako? Maana unasema eti unajitegemea peke yako, lakini kuna Diki ndo mwenye uko na hivi una nyimbo ngapi?
Sasa hivi hatujaanza kazi rasmi, lakini hivi soon ndo tunataka tuanze, kwa sababu siku hizi ndo tulikuwa tupo kwenye mazungumzo ili ya kukamilisha mimi kuingia hapa rasmi. Maana Diki aliongea na uongozi ambao ulikuwa unaniongoza mimi, akaongea wakamalizana, lakini hata hivyo ni familia wote, kwa sababu tulikuwa pamoja hata kipindi hicho. Ilikuwa ni swala tu la kwenda tu kuambia bana, mimi mtu nataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Basi wakakubaliana. Mimi sikuwa na hiana. Mimi Diki ni blaza, ni familia, ni mtu ambaye ananijua mimi toka kipindi hicho. So siwezi nikambishia kwa kitu chochote kile. So nilielewa kwamba yeye anachokifanya ni impact, kwa sababu anataka yeye kuna kitu ambacho anakitaka kwangu. Hivyo nilikuja moja kwa moja tu, lakini sijasaini mikataba, ila mpaka sasa hivi mimi nipo chini ya Midoshi.
Kwa na ni mdhamini wako yupo nje au?
Ya mdhamini yupo huko mbele mbele ndio yupo. Wote tunaelewa kwamba wadhamini wetu wote wanakuwaga wapi, tunaelewa hicho. Wadhamini wetu wote wapo huko mbele. Nikisema mbele, Marekani, Australia, Canada na rafiki yangu mmoja tu ambaye rafiki yangu ni mwana, ni msanii mwenzangu pia. Ndio mtu pekee ambaye kwa namna moja au nyingine ananishikaga mkono. Na ni mtu ambaye mimi siwezi nikaamua kufanya jambo lolote lile bila kumshirikisha. Kwa swala mimi kuja huku pia yeye mwenyewe aliconfirm na akakubali kwamba natakiwa mimi nije huku kwanza. Sawa? So nipo huku bado tunafanya kazi, lakini baada ya miezi 6 kuna mkataba ambao tutausaini sasa rasmi. Ina maana tutafanya kwanza kazi, baada ya miezi 6 kufika kama mwezi wa kwanza wa pili kule lazima tunasaini mikataba ili mambo yote yawe fresh, tukamilike sasa kufanya kazi.
Ndio unaweza kufanya kazi na Brother Diki.
Yaani kazi zitakuwepo. Kazi zitakuwepo, tutakuwa tunafanya kazi zitakuwa zinatoka. Sasa tutakuwa tunafanya hivi for free bila kusaini mkataba wowote huu. Sasa baada ya kusikiliza kama itakuwaje, upepo kama utakuwaje, basi tutasaini mikataba, lakini mpaka baada ya miezi 6.
Baada ya miezi 6 ndio mnasaini mkataba.
Mkataba sasa rasmi.
Ya, mpo vizuri. Kwa hiyo unaweza kuambiaje wandugu watazamaji ambao wanakutazama, unaweza kuambiaje?
Ya kuambia tu ni swala la kutega sikio. Sasa hivi mziki mzuri unataka uanze, lakini pia wakaze jicho kwa sababu tasnia sasa hivi imeingiliwa na watu ambao kidogo wana kauwezo kidogo. Siwezi nikasema na uwezo mwingi, lakini wana kauwezo kidogo wa kufanya. Of course nina kazi ambayo nilifanya na Diki. Nafikiri ilikuwa kwenye EP. Sio mlisikiliza nyimbo fulani inaitwa Kawaambie.
Sawa? Ukisikiliza kwenye EP yake kuna nyimbo ambayo ipo kule tulifanya wote pale. Basi wasichoke pia kumsupport Diki. Kuna nyimbo yake moja ambayo inatoka sasa hivi inaitwa Ilingatele. Ta echo ema dawa ipo. Ilingatele. Ipo, so wasapoti. Lakini pia wasichoke kunisupport mimi kwa sababu ndo nimekuja tena. Nilikuwepo lakini nimekuja tena, wasinivunje moyo. Na pia wasapoti inaitwa Abedi TV, wasapoti, wasichoke kuifuatilia. Yeah.
Ya vizuri sana ya wandugu watazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani. Bana yule ulikuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Nyuma kamera kuna mzee Baba King Shebe ya Sister Glory hapa. Usisahau kushare, kulike na subscribe kwenye TV yetu ili kupata mambo mazuri yao, nyama mwingi sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.